Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba watumishi wa Mungu wote mnisikilize kwa umakini sana. Hiki ambacho nitaongea mahali hapa kitawasaidia, lakini pia wake za watumishi wa Mungu, kama kabisa unajua wewe ni mke wa mtumishi, unisikilize vizuri, itakusaidia hii. Kuna wakati mnaweza mkaubomoa mwili wa Kristo pasipo nyie kujua. Kuna wakati mnaweza mkasababisha watumishi wa Mungu tukatukanwa, tukaona kwamba sisi hatufai kwa sababu ya mambo ambayo yanafanyika, aidha umejua au haujajua. Kwa naomba mnisikie vizuri hapa. Leo nimepita kule TikTok nikaona mke wa mchungaji Joakim. Huyu Joakim ni nafikiri ni nabii, yuko pale Dar es Salaam, na pia nafikiri huyu Joakim baba yake wa kiroho nahisi ni Maboya, mzee Maboya wa hapa Arusha. Nikaona leo mke wake akiwa anahubiri, lakini mavazi aliyokuwa ameyavaa ukweli yalikuwa hayamrudishi Mungu tukufu, ikisababisha matusi mpaka ikabidi niandikie pale yule mtu ambaye ndo alikuwa anachukua kamera ya TikTok, nikamwambia funga comment. Ilipelekea watu kutoa matusi, matusi, na kabisa kabisa ukiangalia matusi yale yamefunguliwa na mlango wa mavazi. Na kwa hii video ambayo huyu mama alikuwa amevaa mpaka upepo unampuliza, nguo ya ndani inaonekana, skin tight, yani nguo na upepo unampiga, nguo inapanda juu, skin ile ya ndani inaonekana. Sasa ile haijengi ushuhuda mzuri. Nitakusomea maandiko hapa yanayohusu mavazi ambayo Mungu mwenyewe amefanya. Hebu kwanza angalia kidogo hapa, alafu nitakuja kuongea hapa kwa ajili ya kukusaidia. Sisemi hapa kwa ajili ya kumdhalilisha mtu, nasema ili wasaidie. Wakati mwingine watu mpunguze ujuaji. Hebu angalia kwanza, alafu nitaongea hapa kidogo.
Akamjibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Hebu ona, hebu ona, hebu ona.
kwa kuwa siri hii
Kutia aibu tu hapo.
mwili pamoja na ni wewe, lakini mwili na damu havikufunuliwa hili. Ambaye anaweza kutumika. Haleluya! Unaweza ukawa uko mahali unapepeta ngano, kumbe wewe ni shujaa. Kuna mahali Mungu anakupitisha, hujajijua tu wewe ni nani. Mwambie Mungu, nitumie malaika atamke. Hata katika kundi la Wafilisti akaichaguliwa mmoja tu apigane naye, amekufa. Ndivyo watu wanavyokuona. Kumbe wewe ni shujaa, kumbe wewe ni general, kumbe wewe ni mtu mkuu sana, una nyota zaidi ya amiri jeshi mkuu katika ulimwengu huu. Wewe ni mtu wa mbinguni. Haleluya! Lazima tujitambue kuanzia sasa, Bibi Sandra. Haleluya! Watu watakaaje watumie nguvu zako alafu wewe uwe chini siku zote? Lazima tuwanyang'anye, na leo tutawafata tuwanyang'anye. Usikubali ndugu yako ndo amekalia kiti chako ambacho wewe ndo ulikuwa uwe bosi, yeye ndo kawa bosi. Kuna ndugu yako leo ndo ameshika fedha zako, yeye anaonekana tajiri, wewe ni maskini, kwa sababu anatumia nyota yako. Lazima tuwanyang'anye. Haleluya! Kumbe inawezekana. Sauli wakisema mtaolewa, unasema tutaolewa. Wakisema nyinyi ni maskini, unasema sisi ni matajiri. Unabatilisha.
Sasa nakusomea hapa kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3, itaanzia mstari wa 20 mpaka mstari ule wa 21. Mungu ndio muasisi wa mavazi. Mungu alituumba bila mavazi, lakini baada ya dhambi kuingia, Mungu mwenyewe akatengeneza mavazi, alafu tukavishwa kwa sababu ya dhambi zilizoko duniani. Kwa hiyo msijitie ufundi kwenye mambo ya mavazi. Msikilizeni Mungu amesema nini. Hebu nisome hapa, anasema Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Bwana Mungu akasema, basi mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Mungu ametengeneza mavazi. Sababu ya Mungu kuweka mavazi, wanadamu wana ujuzi wa mema na mabaya. Mungu alipotuumba au alipomuumba Adam na mke wake Hawa, walikuwa wako uchi na haikuwa na shida. Adam kutembea na kengele zake haikuwa na shida. Mama kutembea na makalio yake pale kulikuwa hamna tatizo, kwa sababu kulikuwa hamna dhambi. Lakini dhambi ilipoingia sasa, ule uchi ukaonekana, ukawa ni sababu ya dhambi. Ndio maana Mungu akatufunika, akatengeneza mavazi ya ngozi, alafu akawavika. Lakini pia kabla ya Mungu kuweka mavazi ya ngozi, Adam na Hawa wenyewe pia walijificha kwa sababu walikuwa uchi. Kumbe uchi sio kitu kizuri. Kumbe maungo ya ndani kuonekana sio kitu kizuri. Kilianza na Adam na Hawa. Maana baada ya kula lile tunda walijiona kuwa wako uchi wenyewe tu, wakajificha, wakafunika nyeti zao, wakafunika maungo yao wenyewe tu, wenyewe tu. Alafu Bwana akaniambia, nani amewaambia kwamba mko uchi? Au mmekula matunda ya mti ambao nimeambiwa msile? Sababu ukila matunda yale, matokeo yake ni kuwa uchi. Ndio Mungu akathibitisha. Sasa akaweka mavazi watu wavae. Nimeangalia hizi comment hapa, nafikiri umeona hapo watu wanavyotukana matusi, na matusi yale tayari yana sababu. Mama yuko uchi, mama mchungaji yuko uchi, na atuaibisha tu hapa watumishi wa Mungu. Alafu ambacho kimenikwaza sana, huyu mama ni mtu mzima, wangekuwa hata ni hawa mabinti at least, lakini huyu mama ni mtu mzima, upepo unampuliza, tunaona mpaka nguo ya ndani ambayo haikupaswa kuona. Mungu ametuvisha mavazi ili kufunika. Bwana asifiwe sana. Nyinyi mnajua kabisa mtu anapokaa uchi kabisa, mnajua ni kitu kibaya. Siku hizi leo hii, okay, ukienda hata kwenye mambo ya education, mambo ya elimu, kuna haiba ya mwalimu. Watu wa Wizara ya Mambo ya Elimu wanajua mwalimu anapoenda kufundisha lazima avae kwa haiba ya walimu, ili wanafunzi wasije waka lose concentration, wasije wakapoteza umakini wa kusikia mafundisho. Walimu walipewa mpaka fulana za kuvaa, dress code ya kuvaa ili kulinda concentration ya kujifunza. Lakini pia hata pia ukienda pia serikalini wana dress code, kuna mavazi ya kuvaa ya kazi. Kule bungeni pia kuna mavazi ya kuvaa. Ili iweje? Ni ili kutunza umakinifu katika kusikiliza. Sisi watu wa makanisa ndio tunavaa ujinga huu. Msamehe tu, msamehe tu. Najua kuna baadhi ya wamama ni viburi, najua sometime hata huyu pastor mume wake siwezi kumuongea sababu mimi pia nimeoa, najua kuna wakati wake zetu hawa ni viburi, au kumwambia kitu yeye anaona kama unamuonea, na mimi naelewa kwa sababu nimeoa, najua, na pia naishi na wamama wengi, najua kuna baadhi ya wamama ukiwarekebisha kwa jinsi ya kuwakosoa ni tatizo, ni tatizo. Atakuchukia wiki nzima, atakuchukia wiki nzima, yaani atachukia wiki nzima kwa sababu tu kuna jinsi umemrekebisha kwa kumkosoa. Ipo kabisa, ipo. Kumbe tu baba anakukosoa ili ukae katika mwonekano ambao utaleta heshima na faida. Naelewa. Ndio maana kwenye jambo hili siwezi hasa kumuongea huyu mume wake huyu Prophet Joachim, siwezi, sababu najua kuna baadhi ya wamama ni viburi, kuna baadhi ya mama wanagubu. Utamrekebisha atakununia mwaka mzima. Mwaka mzima hapo utawekewa chai kwenye bakuli utawekewa chai kwenye sufuria. Kwa hiyo ili kuavoid haya, mwache afanye anavyotaka, mimi sitaki shida. Najua Wanaume wengi huwaga hawapendi stress. Tena wanaume ambao kidogo wana hali za uongozi, kuongoza makanisa, jamii, kuna wakati hataki vitu vidogo vimuondoe katika mstari. Akiona jambo hili nikisema hapa, huyu hata nielewa, analiacha tu, anyway, acha liwe na liwe. Kwa hiyo huyu mzee huyu Joakim simuongei sana, sababu najua sisi ambao tumeoa lakini pia tunahudumia hasa wamama tunajua wamama ni watu wa kutunza sana, ingawa kweli kuna wakati Mungu ameweka maendeleo kwa wamama kabisa. Wamama mimi nawapenda sana kwa sababu kuna jinsi Mungu amewapa moyo wa maendeleo. Kwa maana pia ule usemi wa Waswahili kwamba ukiona mwanaume amefanikiwa ujue nyuma kuna mwanamke, ni kweli, sio uongo. Wamama wana sehemu ambayo wakikaa vizuri unafanikiwa sana kabisa kabisa. Mimi pia nina ushuhuda tu binafsi, asilimia kubwa ya sapota wangu katika ministry ni wamama, mama. Na wachungaji wanajua sapota wengi wazuri katika huduma ni wamama. Wanaume ni wachache sana, wachache sana, lakini wengi wao ni wamama. Lakini pia wamama hawa ukikaa nao vibaya, ukikaa nao vibaya, dakika mbili wanakuweka chini, yaani sekunde wanakuweka chini. Ndio maana Paulo akasema ishini na wake zenu kwa akili, yaani ishini na wamama kwa akili, kwa akili kubwa sana. Ni kweli, unaelewa. Kwa sababu Bwana amenipa huduma pia ya kusaidia wamama hawa. Amenipa hiyo huduma ya kusaidia mama, ingawa pia na hudumia na wababa. Mimi ni prophet, nahudumia kila mtu. Kila mtu namhudumia. Hata Yesu mwenyewe ukiangalia walikuwa wakimhudumia sana wakina Maria Magdalena, wakina mama yake Yesu Mary, wanawake wale, kundi la wamama wengi ndio ambao pia walikuwa wakilia pamoja na Yesu. Hata leo hii tunaongea hapa, angalia leo hii taifa letu hili ukiangalia, ukiona limekaa vibaya, kuna jinsi hawa mama wetu hawa tumeshindwa kuwaweka vizuri. Nakwambia kabisa kweli, ukiona taifa limeenda vizuri, ujue sisi wanaume tumefanikiwa kuwapanga wanawake wetu vizuri, dada zetu hawa, mama zetu, wake zetu, tumewapanga vizuri. Ukikosea kumpanga vizuri mke wako au mama yako au sister yako, matokeo yake familia lazima ikolapse kabisa, taifa lazima likolapse. Maana pia hata Nyerere kuna kipindi alikuwa anadhibiti kidogo wa mama, kwa sababu alikuwa anajua wana msaada, lakini lazima waweke mstari, lazima waweke laini. Tofauti na wanaume, wanaume pia unaweza usimwekee laini, lakini laini akiona tu haendi, hagusi. Paulo pia aliweka laini kwa wamama kwenye kanisa, wamama wale wa Korinto, ilikuwa ni mambo kama haya sasa. Kwa hiyo Paulo akaweka laini. Kwa hiyo wamama watumike makanisani, lakini tuweke laini, tuweke laini. Wakati mwingine usiogope kuchukiwa, mwambie mke wako, bwana, kwa nguo hizi madhabahuni upandi pale. Unajua hutapanda. Ndio. Ndio. Bwana asifiwe sana. Bwana abariki sana. Nimeona niongee haya kwa sababu ni Mungu ndio muasisi wa mavazi. Pia niliona kuna pasta mmoja na yeye mke wake alikuwa anavaa visuruale madhabahuni. Pastor Tony huyu alikuwa anavaa visuruale, alafu watu wanamshauri anakuja juu. Hapendi hivyo. Alafu hebu niongee hapa na wanaume. Hebu nisiongee na wavulana. Wavulana wanaweza wasinielewe. Hebu niongee na wanaume walio baba. Hakuna mwanaume anayetaka mke wake asemwe vibaya, hayupo duniani, hayupo. Na hakuna mwanaume ambaye anataka mke wake atamaniwe na kila mtu, hayupo, hayupo, hayupo duniani, hayupo kabisa. Matamanio yale ya kingono. Wanaume tunapenda kuona wake zetu wakisifiwa, labda bwana mke wa fulani ni mrembo hicho, au mke wa fulani yuko hivi hicho, lakini sio kwa jinsi ya kingono. Hakuna, hakuna kabisa.
Sasa mama yetu huyu ametutia aibu ametutia aibu kweli. Watu wanaandika message za ajabu za ovyo ovyo. Unatakiwa uonekane nadhifu, yaani usiwe na muonekano unasema nini, she's looking, unasema sex looking muonekano, yani unavaa nguo unakuwa na mpendezo au mvuto wa kimapenzi, yaani unakuwa na mvuto. Kuna nguo ukivaa au kuna nguo ambazo wamama akivaa zinakuwa na mvuto wa kimapenzi, na mwingine akivaa inakuwa na mvuto wa kiheshima, nobles. Sio kama hii. Sasa kama hii ukiangalia hapa ni mvuto kabisa wa kimapenzi, yaani watu wanaangalia video hivi, wanaangalia hivi, hapa mguu wake kweli, mama huyu ameumbika, mama huyu badala wasikilize Petro, kama wewe ndio Petro, bwana alikuwa anahubiri kuhusu habari ya Roho Mtakatifu na Petro. Badala watu sasa wasikilize, wasikie mambo ya Petro, mambo ya Roho Mtakatifu. Sasa wanakagua, yes, mama na mguu ndio leo upepo huu umepita, amevaa skini nyeusi. Mambo gani haya? Kutena tu aibu hapa. Wachungaji, mambo haya sio ya kudharau, sio ya kupuuza. Afanyie kazi ili Bwana Yesu azidi kutukuzwa, Mungu wa mbinguni azidi kuinuliwa, na sisi watumishi wa Mungu tupate heshima yetu kwenye jamii, kwenye taifa kabisa. Wakati mwingine watu hapa wanatudharau kwa sababu ya kuruhusu hivi vitu. Hata pia nani huyu Jodevi huyu naye wa hapa Kisongo, naye pia ni mzee, naye ana matatizo. Ama naye pia ni hivyo. Hatuangalii mavazi, nyie njooni tu, matatizo. Biblia hajui. Mungu ndio mwasisi wa mavazi, kaona watu wako uchi akawavika mavazi. Wanasema mimi siangalii mavazi. Hawa wazee wa siku hizi hawa lugha ya Arusha wamepinda. Wazee wa Arusha hawa wazee hawa siku hizi hawa wamepinda kweli yani. Hawa wazee hawa wazee wa internet hawa wazee wa TikTok, wazee wa Facebook hawa wazee wa leo hawa wamekata ringi, wamekata ringi, wamepinda. Ambacho wanaangalia ni maokoto tu. Unasikia panda mbegu, wewe vaa unavyojua, panda wewe. Barikiwe sana, Mungu na siku njema. Bye.